صلوا على خير البشر طه حميد السيار. ألف صلوا على خير البشر طه حميد السيار. النبي ذي الوسيلة، النبي ذي الوسيلة، اللي بذكره حلال النظم والتلحين. ربي صل على أحمد سيد الكونين. من يحب بلغ كل المنى في الدار ذه والأخر. من يحبه بلغ كل المنى في الدار ذه والأخر. به يحوز الفضيلة، يحوز الفضيلة، بخت من حب خير المرسلين الزين. ربي صل على أحمد سيد الكونين. يا محب النبي أبشر فما
Mwakani na bata jakosha kwa kwenda.
Kwani kuna ngamia?
Mbona ngamia tu simuona. Tayari eh?
Mimi kushaomba tayari.
Kapiga simu kwa tayari.
Hapo tayari. Mbona hapo nakuwa namsikia?
Nakusikia?
Mimi namsikia jamaa na mtafakiri.
Eh. Namsikia.
Eh, tijamadi.
Pale.
Namsikia.
Hapo. Mpaka huko pembeni. Ili tupate na ile kundi kidogo nyingine. Simama hapo, simama. Subiri wewe.
Kachukue.
Salama. Tupeleke Madina salama. Tupeleke Madina. Tupite. Mwalimu, tunaambiwa tupite. Peleke Madina salama. Bwana walipeleke Madina salama. Bwana walipeleke Madina. Walipeleke Madina salama. Nipeleke Madina salama. Bwana walipeleke Madina salama. Bwana walipeleke Madina salama. Bwana walipeleke Madina salama. Bwana walipeleke Madina.
Picha hiyo picha hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaomba wote ambao tumehudhuria katika hadhara hii tukae kimya kwa ajili ya kutaka kuanza shughuli hii. Akina mama kule nyuma tunasisitiza tukae kimya, na kwa vile nafasi za kukaa zipo, ni bora tukakaa kitako, wote tutaona. Akina mama kule nyuma tukikaa kitako, basi tukaliona uzuri zaidi. Tunaomba tukae kimya kwa ajili ya kuingia gwaride katika uwanja ili kuanza shughuli yetu. Hivi sasa gwaride linaingia uwanjani kwa ajili ya kuanza shughuli yetu, ambapo kiongozi wa gwaride hili ni mwanafunzi Suleiman Zakiusi. Tunaomba kwenye jukwaa tusimame pamoja na mgeni rasmi inshallah.
Nigeuke.
استقم.
جناحك. حرك مرة. استقم. الجندي اذهب.
Inshallah nasi tukae inshallah. Mgeni rasmi kwa shughuli hii yetu ya leo tulimwona juu jukwaa ni Sheikh Hamis Abdul Hamid. Inshallah. Ifuatayo ni ratiba ya shughuli hii ya leo ya kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu. Mara tu baada ya makaribisho hayo itafuatia fatha ya ufunguzi itakayosomwa na Maalim Muhammad Mkuja kutoka Madrasa Thani B ya Mtopepo. Baadaye itafuatia Quran tukufu itasomwa na Ustaz Ahmad Omari kutoka Kidoti. Kisa cha hijra kitatolewa na Ustaz Muhammad Muhammad Kombo. Kasda ya kijini itasomwa na Ustaz Shauri Saleh bin Muhammad. Yatafuatia mashindano ya kuvutana kamba ambayo yatawashirikisha wanakijiji. Baadaye itafuatia nasaha za mwaka mpya. Baadaye itafuatia michezo ya watoto, litafuatia gwaride. Baadaye mgeni rasmi atatoa nasaha zake. Neno la shukurani litatolewa na Ustaz Ibrahim Wazir, na mwisho tutasikiliza dua ya ufungaji. Hivi sasa tunaomba tukae kimya kwa ajili ya kufuata taratibu zitakazokuwa zinaelekezwa. Hivi sasa itafuatia dua ya ufunguzi itakayotolewa na Maalim Muhammad Mkuja. Maalim Muhammad, tafadhali.
Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma sahhil lana bima turid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ja'alna min al-faizin. Allahumma ja'alna min al-faizin. Allahumma ja'alna min al-faizin wa la taj'alna min al-khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin walhamdulillah.
Inshallah, hiyo ilikuwa ni dua ya ufunguzi iliyosoma na Maalim Muhammad Mkuja. Inayofuatia ni Qur'an tukufu. Kuna mabadiliko kidogo ya Qur'an, msomaji atakuwa tulimtangazia mwanzo Ahmad Omar, lakini badala yake atasoma Ustadh Miraji bin Nyange kutoka Kidoti. Ustadh Miraji, tafadhali.
هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين وجعلنا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأطيار.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Huyo alikuwa ni Ustadh Miraji bin Nyange kutoka Kidoti ambaye atusomea Qur'an tukufu.
Linalofuatia sasa hivi ni kisa cha hijra kitakachotolewa na Ustadh Muhammad Muhammad bin Kombo. Sheikh Muhammad, tafadhal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله. نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد. نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نحيا بها ونموت عليها وبها نلقى الله. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد رسول الله، عرضت عليه الدنيا فأعرض زاهدا يبغي من الأخرى المقام الأرفع، ما جر أثواب الحرير ولا مشى بالتاج من فوق الجبين مرصعا، وهو الذي ألبس الدنيا السعادة حلة فضفاضة لبس القميص مرقعا، وهو الذي لو شاء نالت كفه كل الذي فوق البسيطة أجمع. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، معاشر المسلمين، يقول المولى سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز المجيد: إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Watukufu ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni wajibu wetu kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kutubakisha katika uhai, kutubakisha ni wazima. Leo hii tukaweza kushuhudia sherehe hii ya mwaka mpya, ni jambo la kusema alhamdulillah. Ndugu Waislamu, nimepewa muda wa dakika 30 nieleze kisa cha hijra, namna gani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katoka katika mji wa Makka akaelekea katika mji wa Madina. Lakini kabla hatujaingia katika kisa cha hijra mubasharatan, tutaelezea baadhi ya matukio ambayo ilikuwa ni sababu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuondoka katika mji wa Makka na hatimaye kuelekea katika mji wa Madina. Tunapoisoma historia tunakuta kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa katika mji wa Makka, amekuwa katika mji wa Makka na mambo yake yote kafanya katika mji wa Makka. Na wakati anazaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka anafika miaka 39 alikuwa ni mahbuban fi qulubi nnas, alikuwa akipendwa na kila mtu. Lakini alipofikia katika umri wa miaka 40 na aliposema kwamba ana rasulullahi ila nnasi kafa, kwamba mimi ni mtume wa Allah nimetumwa kwa watu wote, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuanzia siku ile akawa ni adui wa kila mtu, kwa sababu ametangaza kalimatu tauhid. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kazi ya da'wa.
Na historia inatuambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya kazi ya dawa kwa siri ndani ya miaka mitatu. Kwa nini kaifanya dawa ya siri miaka mitatu? Kwa sababu tu itikadi na imani za Makuraishi pamoja na Waarabu wengine katika mji wa Makka zilikuwa haziamini Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa hawamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa hawamtambui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Bwana Mtume akapewa wahai kwamba dawa yako unapoianza lazima uianze kwa siri, kwa sababu hawa jamaa watakaposikia itakuwa ni jambo lenye kushangaza katika nyoyo zao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kulingania dawa kwa siri. Baada ya miaka mitatu kumaliza, aya zinateremka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinamwambia fasda bima tumar wa a'rid anil mushrikin. Muhammad, dhihirisha unayoamrishwa, alafu wape migongo washirikina, wapuuze washirikina. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuitangaza dawa kwa dhahir. Ilifikia wakati mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaenda katika masoko, katika sehemu za mikusanyiko, na huku Abu Lahab ambaye ni ammi yake, babake mdogo, anasema la tu'minuhu fa innahu majnunun fa innahu kadhibun, msimuamini Muhammad, huyo Muhammad ni mwendawazimu, hana akili, Muhammad ni muongo. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuko ndani ya mchakato kama huu, kuna baadhi ya Waarabu pamoja na Makuraishi wengine wakaanza kumfikishia maudhi na makero Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo sifa ya kila daia. Unapokuwa umeikamata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mengi yatatokea. Kuna watu watakukera, kuna watu watakutupia maneno machafu, lakini muige Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala nasbiranna ala ma adhaitumuna. Bwana Mtume alikuwa analiwazwa na Mola subhanahu wa ta'ala kwamba Muhammad, subiria, kwani mitume waliopita kabla yako wewe walipata maudhi na makero makubwa. Bwana Mtume akavumilia hali zote zile. Walipoona kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam si mtu rahisi kupatikana, maudhi kama yale yakaelekea kwa masahaba wake. Masahaba wakaanza kukerwa na kuudhiwa. Tukisoma katika historia kina Sayyidina Bilal, ndio masahaba ambao walikuwa ni wanyonge, walikuwa ni madhaifu, walikuwa wanapigwa, wanafungwa katika majela kiasi ambacho mtu anakuwa dhaifu, lakini imani yake iko pale pale, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Mpaka siku moja Umayya ibn Khalaf ambaye alikuwa ni bwana wa huyu Bilal ibn Rabah alikuwa anamuadhib na anamwambia la tazalu hakadha hatta tamuta au takfura bi Muhammad, anamwambia nitaendelea kukupa adhabu hii mpaka ukufuru, mpaka umkanushe Muhammad, hatta tamuta, mpaka ufe, au takfura bi Muhammad, au umkanushe Muhammad. Lakini Sayyidina Bilal pamoja na adhabu zote hakujali, kikubwa alichunga imani yake. Inasemekana Umayya ibn Khalaf mara nyingine alikuwa anachukua kamba anamfunga Sayyidina Bilal katika shingo yake, kisha anawaambia watoto wamburute Sayyidina Bilal. Na Sayyidina Bilal wakati anaburutwa, hali yake ya mwili ni dhaifu, hawezi hata kujitingisha wala kufanya chochote. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoona hali ni ngumu, masahaba wake wanaonewa, makero makubwa yamewafika, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, ondokeni katika ardhi hii, nendeni katika ardhi ya Habasha, fa inna fiha malikan la yudhlamu fiha ahadun. Nendeni katika ardhi ya Habasha, nendeni Ethiopia, kwa sababu kuna mfalme, mfalme mkarimu, mfalme ambaye anafahamu thamani ya utu. Nendeni, hamtodhulumiwa kwake yeye chochote. Basi masahaba wakaondoka katika mji wa Makka hali ya kuwa wanajificha.
Basi wakati wanaondoka Makureishi walijaribu kuwafuata katika njia, lakini inaya na hifdhi ya Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa pamoja na masahaba wale. Masahaba wameenda mpaka katika mji wa Habasha. Walipofika kule, Makureishi walituma wajumbe wao wawili. Hakuna haja ya kuwataja kwa sababu muda pia ni mfupi na nimeambiwa ni dakika 30. Masahaba walipofika katika ardhi ya Habasha wakamweleza mfalme uhalisia wa kufika kwao pale, na mfalme akawasikiliza. Lakini kuna watu wengine walitumwa na Makureishi wakaja kuweka kasumba mbaya pale. Wakamwambia mfalme, hawa watu ambao wamekuja katika ardhi hii ni watu wabaya, ni watu wachafu, ni watu ambao wamedharau dini yao, wameingia katika dini mpya ya Muhammad. Basi akatokea mmoja katika masahaba anaitwa Jaafar ibn Abi Talib. Jaafar ibn Abi Talib akaulizwa na mfalme, kitu gani kilichowaleta hapa? Jaafar ibn Abi Talib akaeleza kwamba kilichotuleta hapa, tumeambiwa na Muhammad ibn Abdullah kwamba wewe ni mfalme rahimu, mfalme mwenye huruma, ni mfalme mwenye utu. Kwa hiyo tukaona tuje hapa ili uweze kutustiri na kupata hifadhi yako katika ufalme wako. Basi mfalme akayasikiliza yale maneno, lakini bado wale Makuraishi, wale wajumbe wao walikuwa wanamtia pamba za masikio yule mfalme ili mfalme aweze kuwasaliti wale masahaba. Lakini hatimaye Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib akamsomea yule mfalme mwanzoni wa suratu Maryam. Baada ya pale kumsomea yule mfalme akapata iman, kisha akawaambia masahaba, mtabakia katika ardhi hii hali ya kuwa mko katika amani, hali ya kuwa ni watu mliosalimika, bakini katika ardhi yangu. Basi wale masahaba wakabakia katika ardhi kama ile hali ya kuwa wako katika amani kubwa sana. Ndugu Waislamu, baada ya tukio kama hili, masahaba wakabakia pale kwa muda takriban ni miezi 3 mpaka 4. Hatimaye masahaba, kuna hijra nyingine ikafanyika, alhijratu ila alhabasha, kwa mara nyingine ya pili. Masahaba wakahama wakaenda tena Ethiopia. Baada ya hijra hizi mbili, na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hatua ambazo yuko Maka pia alikuwa anahama, anatoka sehemu fulani pale pale kwa ajili ya kukamilisha hii dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona dawa ya Maka pia inazorota, alienda katika mji wa Taif. Watu wa Taif wakampiga mawe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumpiga mawe Bwana Mtume anasema, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mwenyezi Mungu waongoze watu wangu hawa, hakika hawa hawajui thamani yangu, hakika hawa hawajui utume wangu mimi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatulia sehemu, akawa anamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anasema, Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas ya arhamar rahimin anta rabbul mustad'afin anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni au ila aduwwin mallaktahu amri in lam takun bika ghadabun 'alayya fala ubali walakin 'afiyatuka hiya awsa'u li a'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة من أن تنزل بي غضبك أو تحل علي سخطك لك العتبى حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بك. Bwana Mtume baada ya kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno matukufu kama haya, basi Allah akampa faraja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya matukio haya mengi, Makureishi wakaona sasa Muhammad masahaba wake anawaondosha katika mji huu, anawapeleka sehemu nyingine. Cha kufanya ni kumuua yeye mwenyewe Muhammad. Na mpango huu waliupanga katika jumba moja linaitwa Darun Nadwa. Darun Nadwa ni jumba la mkutano, na ndani ya jumba hilo haingii yoyote isipokuwa aliyetimia miaka 40. Ukiwa ni mtoto na 38 na 6 na chini ya kushuka hapo, basi huwezi kuingia katika jumba hili.
Basi wakati wanapanga zile rai zao katika hili jumba, ghafla mlango ukagongwa. Baada ya mlango kugongwa, wakauliza mani tariq, nani anagonga mlango? Basi wakasema, yule ambaye anaulizwa akasema, yule ambaye kagonga, shaykhun min Najdin, mimi ni shekhe, ni mtu mzima kikongwe kutoka katika sehemu za Najdi. Na huyu alikuwa ni Iblis alayhi laana. Iblis alijifananisha na mtu ambaye anatoka katika mji wa Najdi. Mji wa Najdi unafahamika, hakuna haja ya kuueleza, uko pale Makka, ingawa jina limebadilika kidogo kwa sababu ya maendeleo ya ulimwengu na nini, lakini akasema mimi ninatoka katika mji wa Najdi. Akafunguliwa mlango. Baada ya kufunguliwa mlango, akawakuta watu wanajadili, wanafanya discussion namna gani watammaliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi watu wakatoa rai. Kuna mmoja akasema, ili tummalize Muhammad lazima tumfunge katika sehemu ambayo ya jela, asionekane na mtu yoyote, asipelekewe chakula wala asipate huduma ya aina yoyote. Basi wakati wanazungumza haya, Abu Jahal akawaambia, nyinyi bwana mnakosea. Muhammad ibn Abdullah kama mtamuingiza jela, fahamuni kwamba ulimi wake ni mtamu, ana hulwu lisan, kile anachokizungumza kitawaathiri wote ambao wako ndani mule, na hatimaye atakuja na jeshi kubwa ambalo kalitengeneza katika gereza, na hatimaye atakuja kuwapindua. Rai hiyo ikapingwa, zikatolewa na rai nyingine nyingine. Wengine wakasema basi tumchukue Muhammad tumfunge na kamba kisha tumtupe katika jangwa. Rai hii pia ikapingwa, wakasema iwapo Muhammad tutamtupa katika jangwa, tufahamu kwamba Muhammad ni mtu ambaye ana ulimi mtamu, lazima tu watakuja watu watamfungua baada ya kuomba msaada na hatimaye atanusurika. Basi mwisho Abu Jahal akawaambia kuna rai moja nzuri, iwapo rai hiyo mtaiweka katika akili zenu na mkaisoma vizuri, fahamuni kwamba Muhammad mtammaliza. Wakamuuliza ni rai gani hiyo? Abu Jahal akasema tuchague katika makabila yote ya Makureishi kijana shupavu, hodari, bouncer, kijana ambaye ana nguvu, na vijana kama hawa tuwatume wakamvamie Muhammad ibn Abdullah usiku, kiasi ambacho wanampiga pigo moja tu Muhammad anakuwa maiti na hatimaye historia yake itakwisha. Basi wote wakakubaliana rai hii, wakaamua kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wamuue. Lakini wakati wanayapanga haya, na Allah subhanahu wa ta'ala hayyun daimun la yamut, akawa anayasikia yale mazungumzo yao. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akamletea wahai Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Muhammad, usilale katika kitanda chako, ondoka, kwa sababu Makuraishi wamepanga jambo fulani na fulani ili wapate kukumaliza wewe. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi katika usiku ule hakulala pale, na akamweka Sayyidina Ali ibn Abi Talib alale katika kile kitanda, na Sayyidina Ali akajifunika shuka la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume ulipofika wakati wa usiku akatoka na hatimaye akaenda kwa rafiki yake Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, wakakutana na hatimaye wakaondoka mpaka katika pango linaitwa Gharu Thaurin, pango ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alijificha pamoja na sahibi yake Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakar alifanya kitu kikubwa, akamwambia Sayyidina Muhammad, kabla hujaingia ya Rasulullah katika hili pango, basi kwanza acha niingie mimi, ikiwa kuna kitu basi kianze kunidhuru mimi kabla yako wewe ya Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar akaingia katika lile pango, akakuta kuna mashimo na matobo mbalimbali, lakini akachana nguo zake Sayyidina Abu Bakar akawa anaziba yale matobo yote katika lile pango.
Hatimaye akamwambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, ingia. Bwana Mtume akaingia katika lile pango na hatimaye wakabakia mule ndani ya usiku mzima ule. Lakini ghafla Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala akaonekana analia, machozi yanamtoka na machozi yale yakamdondokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Muhammad anashtuka, anamuuliza Sayyidina Abu Bakar, ma yubkika ya Aba Bakar, kitu gani kinakuuliza Abu Bakar? Sayyidina Abu Bakar akasema, hayyatun ladaghatni ya Rasulullah, kuna nyoka ya Rasulullah amenigonga. Sayyidina Muhammad kwa sababu ya utukufu wake akachukua mate yake akayatia katika sehemu ambayo amegongwa Sayyidina Abu Bakar, na pale pale maumivu yakaondoka na kidonda kikapoa pale pale. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo mtu anakuja anasimama anasema mimi na Mtume sawa sawa. Kikwapa chako huwezi kukisafisha, kisha unasema wewe na Mtume sawa sawa. Je, mate yako kama laiti ingelikuwa ni wewe ingeliweza kuponyesha maumivu kama yale? Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabakia katika lile pango siku tatu. Siku ya tatu wakaondoka wakaelekea katika mji wa Madina pamoja na Sayyidina Abu Bakr Siddiq. Huku katika mji wa Makka Makuraishi walitangaza wakasema, yoyote ambaye atamuona Muhammad pamoja na rafiki yake Abu Bakar basi atapata ngamia 100. Na ngamia 100 ni utajiri wa hali ya juu mpaka katika zama zetu za leo. Zamani ukiwa na ngamia mmoja tu kila mmoja anakuonyeshea kidole, kama leo ukiwa na Prado, yule pale yule. Wakasema yoyote ambaye atamleta Muhammad atapewa ngamia 100. Kuna bwana mmoja anaitwa Suraqa ibn Malik akanyanyuka na farasi wake akasema, leo nitawaletea Muhammad, kama sio yeye mwenyewe nitawaletea kichwa chake. Basi akaondoka akawa anamtafuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo wakafikia katika pango, lakini walipofika pale hawakuona kitu, wakafuata njia nyingine, na hatimaye kule wakaziona athar za wale farasi pamoja na ngamia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar wakati anatembea katika ile safari, ghafla wakasikia kishindo kikubwa kinakuja. Sayyidina Abu Bakar akamwambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, kama nyuma yetu kuna mtu anakuja. Pamoja na kuwa Bwana Mtume alipewa pawa kubwa, alikuwa akitazama mbele anamuona mpaka mtu wa nyuma. Huu ni utukufu wa Sayyidina Muhammad. Kiumbe kama huyu atakuwa sawa sawa na wewe kweli? Wewe ukitembea mbele basi unaona huko huko mbele tu, nyuma huoni. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Abu Bakar, usiwe na wasiwasi, tulia. Basi Suraqa ibn Malik akachukua upanga wake anataka kumpiga Sayyidina Muhammad. Basi pale pale Sayyidina Muhammad akaiamrisha ardhi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema ya ardhu khudhiha khudhihi, ewe ardhi mchukue huyo. Basi yule Suraqa pamoja na farasi wake wakadidimia chini ya ardhi. Suraqa akaona haya ni makubwa, akamuomba Sayyidina Muhammad amnusuru, akasema al-amani ya Rasulullah, Muhammad ni nusuru. Sayyidina Muhammad alikuwa na huruma, huruma yake akamwombea dua, na hatimaye kweli akanasuka katika ile ardhi. Lakini akawafikiria ngamia 100, itawezekana vipi niache ngamia 100 utajiri? Akawa bado azma yake ni kummaliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Muhammad akaiamrisha tena ardhi kwa mara nyingine ya pili na mara ya tatu. Hatimaye mara ya tatu Suraqa ibn Malik anaslimu, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Suraqa ibn Malik anaslimu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo Suraqa ibn Malik akarudi katika mji wa Makka. Makuraishi walipomuona tu uso wake wakamwambia, wewe bwana hutuelezi chochote, wewe umeshaslimu bwana na umeshamfuata Muhammad ibn Abdullah. Sayyidina Muhammad akaondoka katika safari yake mpaka akafika katika sehemu kwa mama mmoja anaitwa Ummi Ma'bad. Ummi Ma'bad ni mama ambaye ana historia kubwa katika Uislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale akaomba kinywaji, na kinywaji chenyewe ilikuwa ni maziwa.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, hapa maziwa hakuna isipokuwa kuna kibuzi kimoja kimekonda, jaribu labda ukatazame, unaweza ukapata. Lakini kibuzi chenyewe watu wa nyumbani pale walikuwa wameshakata tamaa, hakiwezi kutoa maziwa, kimeachwa pale nyumbani kwa sababu hakiwezi kwenda katika malisho. Sayyidina Muhammad akakichukua kile kibuzi akakishika katika chuchu zake, na hatimaye yakapatikana maziwa. Maziwa yale yakakamuliwa mpaka nyumba nzima pamoja na majirani wakaweza kunywa maziwa kama yale. Sayyidina Muhammad akaondoka mpaka akafika katika mji wa Quba. Alipofika katika mji wa Quba akakaa pale siku tatu, na hatimaye akaelekea katika mji wa Madina. Katika mji wa Madina, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajafika, kuna watu walikuwa juu ya mitende wanamngojea Sayyidina Muhammad atatokeza kwa upande gani. Na hatimaye walipofika pale wakamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mbali, wakaanza kusema ha huwa rasul, ha huwa rasul, laqad jaa alhadi albashir, huyu ndio mtume, huyu ndio mwongofu ambaye anatoa bishara njema kwa viumbe. Baada ya hapo wakampokea kwa vigelegele na sherehe kubwa, hali ya kuwa wanasema talaa albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi da'i jita sharrafta almadina marhaban ya khaira daa. Ndugu zanguni Waislamu, huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ana thamani umuingize katika maisha yako. Mtume kama huyu ana thamani kuliko simu yako ya mkononi. Ikiwa simu yako ya mkononi unaishika masaa 24, mara nyingine unakesha na simu yako, basi fahamu kwamba mtume huyu ana thamani kubwa kuliko simu yako, kuliko kila kitu chako ambacho unakimiliki. Mtume kama huyu huwezi kupata imani ya kweli mpaka umpende mtume huyu kuliko mke wako, kuliko watoto wako, kuliko kila kitu chako, na hapo imani yako itakuwa iko sawa. Ndugu zangu Waislamu, kisa cha hijra ni kirefu sana. Hata tukisema tukieleze kuanzia saa 10 alasiri mpaka kesho asubuhi hatuwezi kumaliza. Ikiwa safari hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilichukua zaidi ya siku 4, vipi tutaweza kueleza kisa hiki kwa muda wa nusu saa ama kwa muda wa lisali moja? Nafikiri yatakuwa yametosha, na mpaka hapa nitakoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa kullu amin wa antum bikhair.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا. لها البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Simameni na mwaka kupokea kwa heshima ipokeni, kasida kuitikia jamani, changamkeni, mwaka mpya kuingia. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع،
Inshallah, hicho kilikuwa ni kisa cha hijra kama kilivyosimuliwa na Ustadh Muhammad Muhammad bin Kombo, ambaye katueleza ingawa kwa mukhtasar, lakini tumepata faida ndani yake. Ndugu Waislamu, tunakumbushwa bado tuendelee kukaa kimya. Kuna mambo mengi tu mazuri ambayo yanaendelea katika sherehe hii yetu ya leo ya mwaka mpya wa Kiislamu. Ndugu Waislamu, kwanza tunaomba radhi kwamba yule mdudu ngamia leo hii hakupatikana kuhudhuria katika sherehe hizi kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo inshallah tunatarajia mwakani Mungu akatuwezesha yule mdudu ngamia tutakuwa naye. Vile vile hapa katika sherehe hii tu ya leo kwamba tunaona kwamba tuna wageni mbalimbali ambao tu waliopo katika kila pembe. Hao wanachukua hii sherehe nzima ya shughuli yetu ya leo tokea msikitini mpaka kila ambacho kinatendeka hapa. Mwisho wa sherehe hii patakuwa pana CD zinauzwa ambazo zimechukua sherehe nzima kuanzia msikitini mpaka hapa kwenye sherehe, na hiyo CD moja itakuwa inapatikana kwa shilingi 2000. Kwa hiyo naombeni kwamba msijeondoka mpaka kila mtu apate CD ya kununua kwa shilingi 2000 ambayo ina sherehe nzima ya leo. Hakuna ile kuweka leo leo unaipata sherehe ya leo na CD utaipata leo. Mwisho wa shughuli hii itapatikana CD pale kwenye ile banda. Tunaendelea na ratiba yetu. Sasa hivi kuna kasda maalum, kasda ya kijini. Ina kila ambayo kasda hii inasemekana labda ilisomwa kwa lugha ya kijini, lakini sote tutasema lugha ya kijini labda hatuelewi, lakini kasida ya kijini ina kila ambayo imesemwa kwamba imesomwa kwa lugha ya kijini. Wengine wanasema kwamba ile kasida walisoma majini wenyewe, yani, lakini ilikuwa kwa kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wengine wanasema kwamba kasida aliitunga Shehe Abdurrahim Al-Bu'i ambaye kaitunga hiyo, lakini ala kulli hal kasida hiyo ilisomwa kwa ajili ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambaye mtume mwenyewe alisikia. Na hii leo hii itasomwa hapa, Ustadh Shauri bin Saleh bin Muhammad atatusomea kasida hiyo. Tunaomba tusikilize. Ustadh, tafadhal.
Hii kasida mwanzo kuna dua ya Rabbi bihim wa bialihim ajil bin nasri wa bil faraji. Sote tunatakiwa inshallah tuitikie kwa ajili kila mmoja ana yake ambayo anayataka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi bihi wa bi alihim ajil bin nasri wa bil faraji. Ya Rabbi bihim wa bi alihi ajil bin nasri wa bil faraji. أشجاك تشدد شوب الحي فأنت له أرق وصب أهم شحطوا فنأوا فهم كمش لخرائقهم نحب. يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج. فظللت لبينهم ألما تنهل دموعك تنكسب تهوي بعرشهم أضض رفض نحض غلب. يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج. قود قصد أفد شدد رشد بخد حشد شحب عجج شجج سجج لجج معج مرج نعج نهب. يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبال ساروا فحطوا بما هكذا ما كنت بأول من غصبوا أودوا فسبوا ذهني فهم بصنائعهم وزر حوبوا. يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج. فغض غلظ Kabadun kabadun badadun jadadun hadadun talabu shatatun ghatatun hatatun matatun qurutun nuhutun qunutun hurubu. Ya Rabbi bihim wa bi alihim ajil bin nasri wa bil faraji. Khususun ghususun ghususun nususun lususun dulusun nukusun qutubu qulusun jadajat litarahulihim bimaqili majalisiha jalabu. Ya Rabbi bihim wa bi alihim ajil bin nasri wa bil faraji. Lazazun laghazun nushuzun huzun humuzun hufuzun ghumuzun shurubu shunukun rukukhun munukun dukhukun funukun shumukun khuruqun hulubu. Ya Rabbi bihim wa bi alihim ajil bin nasri wa bil faraji. Hushushun khushushun ushushun khushushun hurushun umushun burushun ghuyubu ka'un wa'un sama'un qata'un lama'un kama'un tama'un awlubu. Ya Rabbi bihim wa bi alihim ajil bin nasri wa bil faraji. Ya Rabbi bihim wa bi alihim ajil bin nasri wa bil faraji. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Na imani inshallah hiyo ni dua maalum, ushudun urujun hurujun. Hiyo kama utajua maana yake, wallahi tem zote utakuwa utasema. Tumswali Bwana Mtume. Kinachoendelea sasa hivi, ingalikuwa tuna muda kidogo ningali tafsiri hiyo kasda, lakini inshallah muda hatuna na mambo yaliyobakia ni mengi, lakini inshallah tutafanya utaratibu wa kuja kuitafsiri na kila mtu apate faida ya hiyo kasda. Tumswali Bwana Mtume. Kinachofuatia ni mashindano ya uvutaji wa kamba. Uvutaji wa kamba unashirikisha wanakijiji kijiji cha Potoa wanaokaa mashariki ya kijiji na wale walioko magharibi ya kijiji cha Potoa. Kwa hiyo wananchi wanakijiji hao, tafadhalini tuwahi kidogo, na wakati muda unaenda haraka sana, tuna mambo mengine tunataka kuwafanya. Mashindano ya uvutaji wa kamba, wanakijiji tafadhalini, harakini. Ndugu Waislamu, kama walivyokaa wanakijiji hao ndio walivyo katika mitaa ya kijiji cha Potoa.
Walioko mashariki ni wanakaa upande wa mashariki na wale wa magharibi wako kwa upande wa magharibi. Kwa hiyo tutaangalia upi upande ambao una nguvu kati ya upande wa mashariki na upande wa magharibi. Bismillah.
1 2 3.
Sallallahu ala Muhammad. Inshallah tumeona wale upande wa magharibi wameshindwa na upande wa mashariki. Kwa hiyo wamegeuka. Tuangalie awamu ya pili, nani atamshinda mwenzake. Mchezo bado unaendelea.
1 2 3.
Takbir! Ndugu Waislamu, mchezo unaenda awamu ya tatu kwa ajili ya kumpata mshindi, ajulikane nani mshindi. Maana pale kidogo palichezwa rongi. Kwa hiyo sasa hivi tunarejea mara ya tatu tuone nani atakuwa mshindi kati ya wanakijiji hao.
1 2 3.
Au mvute sio hapo hapo itatoka damu tafute. Aswalie Bwana Mtume. Inshallah ndugu Waislamu, tumeona wale wale walioshinda mara ya kwanza wameshindwa kwa mara zote tatu. Kwa hiyo bado tunaendelea na shughuli yetu, bado vitu vingi ambavyo vinafurahisha vipo katika sherehe yetu ya leo. Ndugu Waislamu, tunaomba bado tuendelee kukaa kimya. Kitendo kinachofuatia sasa hivi ni michezo ya watoto. Mchezo wa watoto utajumuisha viti 8. Viti 8 vitawekwa pale kwa ajili ya watoto, na kile ikisoma kasida, inaponyamaza ile kasida, wanatakiwa kila mtu akae katika kiti chake. Yule ambaye atakayekosa inabidi atatoka nje. Mchezo utaendelea hivyo hivyo mpaka tutampata mshindi ambaye atakayekikalia kiti mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Huyo ndo atakuwa mshindi katika shindano hili la michezo ya watoto.
Hii ni hali ambayo inasomwa kasida ikinyamaza, kila mmoja anatakiwa akalie kiti. Yule ambaye atakikosa kiti ndo anatakiwa atoke na kiti chake, wataendelea wengine mpaka atakayebaki mwisho ndio kwamba atakuwa akapata ushindi inshallah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wasallam. Tayib, haya, ondoka na kiti chako. Ondoka na kiti chako. Sogeza karibu. Sogeza. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wasallam, sallallahu. Ondoka na kiti ambayo unafaa. Tafuta kasida nyingine kama hiyo.
يا إلهي إن حبي لحبيبي لا يودى، كيف لا وكل يجني من بساتين محمد.
Wewe akimaliza ondokeni, msifanye msichelewe. Akimaliza nyanyukeni mtoke. Endelea, endelea.
مرضى بدي لك بادا أنت المناوي الآمال، مرضى بدي لك بادا.
Haya, ondoka, ondoka, aleka mwisho. Aleka mwisho, ondoka, ondoka na kiti. Tayib.
أبديت كوني بذكر الواحد الوالي، واثنيت بالمصطفى المختار للذريبه.
Ondoka tena, ondoka na kiti chako. Ondoka na kiti. Tayib, ondoka na kiti.
حبيبي اليوم وقبل اليوم وبعد اليوم يا حبيبي رسول الله، أحبك دوم حوايا.
Ondoka na kiti chako. Ondoka na kiti. Asante. Ondoka na kiti, ondoka na kiti. Tayib. Nyanyukeni, akiondoka yule nyanyukeni. Akiondoka yule nyanyukeni. Haya.
يا إلهي إن حبي لحبيبي لا يودى، كيف لا وكل يجني من بساتين. صلاة الله على المختار، صلاة الله على المختار،
Ondoka na kiti, ondoka na kiti. Haya, hapa atakayebakia.
صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى
Inshallah tumswalie Bwana Mtume, tumswalie Bwana Mtume. Inshallah tumeona watoto jinsi walivyokuwa wajanja katika mchezo wao huo. Bado tunaendelea na ratiba yetu, tunaomba bado tukae kimya, kila mtu arudii katika nafasi yake, ili tupate kusikiliza nasaha kutoka kwa mgeni wetu rasmi wa shughuli yetu ya leo ambaye ni Sheikh Hamis Abdul Hamid. Sasa tutasikiliza nasaha. Baada ya tu nasaha tuangalia michezo ya gwaride. Kwa hiyo tupate nasaha kutoka kwa mgeni rasmi wa shughuli yetu ya leo, Sheikh Hamis Abdul Hamid, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Waja'alna al-layla wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layli waja'alna ayata an-nahari mubsira litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu 'adada as-sinina wal-hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Waja'alna al-layla wan-nahar, tumejalia usiku na mchana, ayataini, ni dalili mbili za uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Famahawna ayata al-layli, huondosha na kufuta dalili ya usiku. Wajalna ayata an-nahari mubsira, tukaijalia dalili ya mchana kuangaza. Litabtaghu fadlan min rabbikum, ili mutafute fadhila za Mola wenu. Walitaalamu adada sinina walhisab, na mjue idadi ya miaka na idadi ya hesabu mnazozihesabia. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, na kila kitu tumekiweka wazi wazi. Hii ni aya ilifunguliwa katika mwanzo wa sherehe hizi, imeanza nyuma lakini ikaishia hapa. Mwaka umetajwa ndani ya Qur'an, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurumun dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Idadi ya miaka, idadi ya miezi katika mwaka ni miezi 12. Ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu siku alomba mbingu na ardhi, ndani ya miezi 12 hiyo imo miezi minne iliyokuwa mitakatifu, ikiwamo mfunguo mosi, mfunguo pili, mfunguo tatu na mfunguo nne na Rajab. Mfunguo nne ni mwezi katika uliokuwa mtakatifu na ndiyo mwezi ulioanzia mwaka katika hesabu za Kiislamu. Ilikuwa kuwaje? Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam za kuzaliwa kwake mpaka kupewa utume kwake, palikuwa hapana matokeo yanayohesabiwa kwa tarehe. Matokeo yalikuwa yanahesabiwa kwa matokeo yanayotokea yale makubwa makubwa. Na hata uzazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika tarehe unaonesha kwamba kazaliwa katika mwaka wa ndovu, kwa maana mwaka wa Abraha ibn al-Ashram alipotaka kwenda kuibomoa Al-Kaaba. Ni mfalme wa Yemen, alikuwa hataki watu wende wakazuru Al-Kaaba ambayo imewekwa toka na Nabii Ibrahim alaihi salatu wassalam. Akataka kuivunja Al-Kaaba hiyo Ndani ya mwaka ule alotaka kuuvunja ndio mwaka alozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tarehe zilikuwa zikijulikana katika matokeo makubwa makubwa. Ndani ya matokeo hayo ndo wanajua kitu fulani kilikuwa kimetokea katika tarehe fulani. Lakini alipoondoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tarehe za Kiislamu zilikuwa hazijawekwa, ndio tarehe inavyoonyesha. Na mambo mengi yamekamilishwa toka wakati wa Mtume, lakini yameratibiwa na masahaba ridwanullahi alaihim. Qur'ani imekamilika yote toka ilipoteremshwa Iqra bismi rabbika alladhi khalaq mpaka aya ya mwisho iliyoteremka wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Haya yote yalikuwa yamo yameandikwa, lakini kukusanywa pamoja yalikuwa bado hayajakukusanywa. Zikaja zama za Abubakar, akashauriwa Qur'ani aikusanye pamoja, lakini akasema mbona nataka fanya jambo hakulifanya Mtume Muhammad. Ikiwa ushauri aliukubali kidogo kidogo mpaka alipoondoka Abubakar, bado Qur'ani haijakusanywa katika mushaf tulionao. Ikaja zama za Umar, akashauriwa kwamba wahifadhi wa Qur'ani wanaondoka na Qur'ani huenda ikapotea. Ilikuwa imo katika mabango, katika ngozi, katika mbao, lakini haijakusanywa pamoja. Omar na yeye akasema nitafanyaje jambo hajalifanya Mtume wala hajalikubali Abubakar, na yeye kidogo akasita sita. Ikaja zama za Saidna Uthman radhiallahu anhu, aliposhauriwa akaona ipo haja ya kuweza kuweka msahafu katika mahala pamoja. Kwa hivyo zama za Saidna Uthman akakusanya mahufadh na maquraa waliohifadhi Qur'ani, wakaja wakaiweka katika msahafu mmoja, na misahafu na zile mbao zilizokuwa zimo zikasahaulika, ukabaki musahafu Uthman. Na ndio huu tulionao katika riwaya ya Hafs na Asim, katika riwaya ya Uthman. Uthman akakusanya Qur'ani kwa sababu ilikuwa ina umuhimu huo katika zama zinazokuja baadaye. Tukaupata msahafu kamili toka ilipoteremshwa Iqra mpaka wattaqu yawman turjauna fi ila Allahi thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Na ndio hivyo hivyo tarehe ya Kiislamu ilikuwa haipo zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini masahaba wakaona ni bora kuweka tarehe tukajua matokeo yetu tunayaona kwa tarehe fulani. Wakakubaliana masahaba, wakaweka tarehe, ikawa kuna je, tuanze mwezi gani? Wakaona tuanze katika baada tu ya Ramadhani mfunguo mosi. Shauri hilo kidogo nalo likawa zito. Wakaona tuanze katika mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad, yani mfungo sita. Lakini shauri hiyo pia likawa zito. Wakaona kwamba tufanye baada ya watu kurudi hija. Watu wa ulimwengu mzima wamekutanyika katika Makka, mwezi ule ukimaliza basi tuanze mwaka mpya, na shauri hilo ndiyo likakubalika. Kwa hivyo utakuta mwaka wa Kiislamu unaanza baada ya hija, kwa maana huu ndio mwezi wa kwanza katika mwaka wa Kiislamu, na unamaliza mwezi wa 12 ni mfunguo tatu ambao unakuwa ndio unamaliza mwaka. Ikabaki hivyo mpaka leo tunao mwaka huu wa 1439 katika mwaka mpya ulioingia. Umemaliza 1438, umeingia 1439. Hii toka zama walipokuwapo masahaba, lakini sio kwamba ndiyo ile siku alohajiri Mtume Muhammad, bali ni mwaka ambao umekuja baada ya masahaba. Ukitaka tarehe hasa ya wakati alipokuwa Mtume Muhammad, Unaweza ukaongeza kama miaka 13 nyuma au miaka 10 nyuma aliyokuwa nayo Mtume baada ya kuhama Maka akaja Madina, kwa sababu Madina kakaa miaka 10 na Maka kakaa miaka 13, miaka 23 ndiyo muda aliokaa aloutumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika utume wake. Ndani ya mwezi huu kuna mambo muhimu ambayo Mtume ameyakubali yafanywe, na kwa vile muda hauniruhusu kusema sana, kuna matokeo mengine nataka kufanywa. Alipohamia Mtume Madina, aliwakuta Mayahudi wanafunga katika siku ya Ashura. Ashura ni mwezi 10 mfunguo 4, ambayo ni siku ya kesho. Alipowakuta akaambia, kwa nini nyie mnafunga? Wakasema, tunafunga kwa kusherehekea kuokolewa Nabii Musa alayhi salatu wasalam juu ya adui wake Firaun, na kisa maarufu ambacho kimo ndani ya surati Yunus kinasema, wajawazna bibani Israila albahar faatba'ahum firaunu wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu algharaqu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin al'an wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Hii ni aya inaoneshwa namna gani aligharikishwa Firaun, nayo ilikuwa ndani ya maji, ndani ya mto uliopasuliwa. Akapita Musa, ukaachwa mto mkavu vile vile bila kufungika, kwa sababu ndivyo alivyoambiwa Nabii Musa katika surati Dukhan, watrukil bahra rahwan innahum jundun mughraqun, iache bahari kavu, kwa sababu tutakwambia upige bahari. Wa auhaina ila Musa anidhrib bi'asaka albahra fanfalaqa fakana kulli firqin kattawdin adhim. Hapo ndio wajawazna bibani Israila albahar. Katika siku hii walikuwa wanaiadhimisha Mayahudi kwa kufunga, na Mtume akasema ana ahaqu bi akhi Musa, mimi nina haki zaidi kwa ndugu yangu Nabii Musa. Lakini akasema nikifika mwakani nitaanza Tasua, baadaye ndio nifunge Ashura, khilafun lilyahudi. Kwa kukhalifiana na Mayahudi nitaanza 9 nianze na 10. Kwa hivyo kesho ni funga ya kuadhimisha kuokolewa Nabii Musa ambao ameikubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kesho. Lakini kwa nchi zilizokuwa tofauti, wengine yaumu Ashura ni leo, kama Saudia leo ni Ashura, Amarat leo ni Ashura, Palestine leo ni Ashura, Libya leo ni Ashura, pamoja na Maghrib, Tunisia leo ni Ashura. Lakini kwa nchi zilizokuwa zina khilafu al-matali, Masri kesho ni Ashura, pamoja na Jazair kesho na Ashura, na Maghrib kesho ni Ashura. Na pale Misri ndipo alipogharikishwa Firaun. Basi kwa kufunga hasa kwa kitendo kilichokuwako, basi kesho ni aula zaidi, kwa sababu leo amefunga, sio siku alogharikishwa Firaun. Hizo ni khilafu ziopo katika matali, wala hatuzikatai, lakini ni kuhimiza kesho ni siku ya funga. Na funga hii anasema Mtume, ahtasibu, nategemea mimi kwamba nisamehewe madhambi yalokuwa yametangulia mwaka mzima uliopita kwa funga ya kesho. Kwa nasaha hizi, mwaka wa hijra umeingia, na kama nilivyoelezea wameupanga masahaba, na toka kuupanga kuanzia hipo alipoupanga mpaka leo ni miaka 1439. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hizo zilikuwa ni nasaha kutoka kwa mgeni rasmi shughuli hii yetu ya leo, Maalim Hamis Abdul Hamid.
Inshallah. Hizo zilikuwa ni nasaha kutoka kwa shekhe wetu ambaye ni mgeni rasmi katika shughuli yetu ya leo, ni Maalim Hamis Abdul Hamid. Bado tunaendelea na ratiba yetu. Kinachofuatia sasa hivi ni mchezo wa gwaride. Mchezo wa gwaride unaongozwa na Kamanda Suleiman Faki Usi. Tunaomba tukae ili wote tupate kuona, sio kwamba tusimame huku wengine tukawasita. Kwa hiyo tunaomba tukae na tumwachie fursa Kamanda Suleiman Faki Usi aendelee na mchezo wa gwaride. Tafadhali.
Sababu.
Istaqim. Istarih. Istaqim.
استرح. استقم.
قد تجلى والناس قد يغفل، وفي النفوس عظيم من شابه وجل. هيا إلى المعالي نسعى على عمل، بالعز والمغارب وسائر العزائم، والفخار دائم رغم العدو آثم، فإننا صغار وأكلنا اكتمل، آمالنا كبار وهمنا جلل. هيا إلى المعالي نسعى على عمل، هيا إلى المعالي نسعى على عمل.
استقم. استرح. استقم. يمنى إلى الأمام. حرك مرة. يمنى إلى الأمام. حرك مرة. يسرى إلى الأمام. حرك مرة. يسرى إلى الأمام. حرك مرة. جناح. حرك مرة. جناح. حرك مرة. أرنينا. قوم. أرنينا. قوم. يمنى. حرك مرة. يمنى. حرك مرة. يمنى. حرك مرة. يمنى.
7 خطوات للبحث.
Inshallah kitendo kinachofuatia, mgeni rasmi kwa niaba yake atatoka Ustaz Muhammad bin Muhammad kwenda kukagua gwaride hili. Ustaz, tafadhali. Takbir. Inshallah mgeni rasmi kwa niaba yake ashakaguliwa na hivi sasa anarejeshwa katika sehemu yake ili kuendelea na vitendo vingine. Kitachofuatia baadaye kutakuwa na zawadi maalum ambayo itakabidhiwa parade kamanda kwa ajili ya kumletea mgeni rasmi wa shughuli hii yetu ya leo ambaye ni Sheikh Hamis Abdul Hamid. Jengine tusisahau tu kwamba mwisho wa shughuli hii kutakuwa na CD ambazo zinauzwa kwa bei ya shilingi 2000 ya sherehe nzima hii yetu ya leo.
مكانكم. جناحات. حرك مرة.
Na mkitendo kinachofuatia tunamuona kijana huyo alivyokuwa mkakamavu kwa ajili ya kwenda kuchukua zawadi na kumletea parade kamanda ili amkabidhi mgeni rasmi. Tumswalie Bwana Mtume. Zawadi imeshachukuliwa na inapelekwa kwa paredi kamanda kwa ajili ya kumletea mgeni rasmi wa shughuli hii yetu ya leo kama ni zawadi kwa ajili ya kukubali mwaliko wetu huu. Ndugu zangu, tunaomba tusimame inshallah.
Asole Bwana Mtume.
الوداع. يسرى قدر. حرك مرة. دخلت
Tukiwa gwaride linajitayarisha kutoka kwenye uwanja kwa ajili ya kufanya mambo yanayofuatia, kuna tangazo inshallah. Kuna markaz imeanzishwa katika kijiji cha Kinduni. Markazi hiyo inasomesha masomo mbalimbali. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaopendelea kujiunga, na ni vizuri tujiunge katika markazi hiyo kwa ajili ina faida nyingi sana. Malipo kwa mwaka mmoja yanakuwa ni shilingi 50,000. Kwa mwaka mmoja unasoma masomo hayo kwa shilingi 50,000, na wale mayatima wamepata punguzo kwa mwaka mzima wanalipa shilingi 25,000. Kwa hiyo tunaomba tuifuatilie markazi hiyo, iko katika kijiji cha Kinduni. Hivi sasa gwaride linajitayarisha kutoka katika uwanja.
يمنى قدر. حرك مرة. إلى الأمام امشي. سلاحك. ضع سلاحك.
Asante Bwana Mtume. Bado tunaendelea na ratiba yetu na tunaomba tusiondoke ili tupate dua ya ufungaji wa sherehe hii. Hivi sasa ninachofuatia neno la shukurani litatolewa na Ustadh Ibrahim Waziri, na baadaye tutasikiliza dua ya ufungaji itakayotolewa na Ustadh Sheikh Omar Muhammad bin Muhammad. Inshallah tusiondoke, tunaomba tusubiri dua. Na vile vile kuna vitambaa vimetandikwa kwa ajili ya kutoa sadaka zetu kwa sherehe zijazo. Inshallah pia mwenye sadaka pia atie katika kitambaa hivyo ambavyo vimewekwa.
الجندي اذهب.
Bismillahi, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nimepanda hapa kwa maelekezo kwa niaba ya kamati ya maandalizi kuweza kutoa shukrani juu ya kufanikisha kwa sherehe zetu hizi. Kama ni shukrani, sina budi kuzikamilisha kama nilivyotakiwa kwa niaba ya kamati ya maandalizi. La kwanza kabisa, tunatoa shukrani zetu kwa niaba ya vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vimeruhusu kufanyika kwa mahafali haya, Na iwapo kwamba kuna kasoro yoyote iliyotokezea, hasa kwamba yumkini tumetoka nje ya muda, basi inshallah kwa hilo watatuwia radhi. Pia shukrani hizi nazifikisha kwa kamati yenyewe ya maandalizi kwa kufanikisha mipango na taratibu za ufanisi wa sherehe hizi, pamoja na mafundi mitambo ambao walikuwa wakaendesha taratibu kama zilivyopangwa. Wageni wote waalikwa ambao wamehudhuria, alkhas kwa niaba bila ya kumtaja mmoja wa baada mmoja, Fadilatu Sheikh Hamis Abdul Hamid ambaye peke yake jina lake imetosha kulitaja, itakuwa ni kwa niaba ya wale wote ambao wameitika wito huu. Walimu na wanafunzi wa madrasa mbalimbali ambao nao pia wameweza kuhudhuria na kufanikisha matukio mbalimbali ambayo tumeyaona. Wale wote walioshiriki katika matukio ya kupamba sherehe hizi kama wavuta kamba na wacheza gwaride na wengine wote ambao wameweza kushiriki katika namna moja ama nyingine, ikiwemo wale ambao wameweza kutoa sadaka zao, michango na kuchangia katika hali zote tofauti za kimawazo na nyinginelo. Uzuri huu mnaouona wote wa mafanikio wa sherehe hizi hatutoubakisha katika kamati ya maandalizi pekee, lakini bali tunasema ni kwa wote ambao walioshiriki hapa, basi wamehusika na kuchangia uzuri wa sherehe hizi. Kwa hiyo kwa niaba ya kamati husika tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie turejee majumbani kwa utulivu na taratibu, na tufike majumbani salama na amani, na Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikishe kwa haya mwakani tuweze kushiriki katika mazingira yenye uzuri na ubora zaidi katika kufanikisha sherehe hizi. Kwa haya machache nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi, kullu amin wa antum bil khair.
Inshallah sasa hivi tutasikiliza dua itakayosomwa na Sheikh Omar bin Muhammad. Tunakumbushwa kwamba kuna vilemba vimetandikwa kwa ajili ya Waislamu kutia sadaka zao. Kwa hiyo tunaomba hivyo vilemba kwa wale wenye sadaka inshallah tuzitie humo, na vile vile CD zinapatikana muda huu hapa hapa kwa shilingi 2000 inshallah. Tuitikie dua kwa pamoja.
الفاتحة.
Al-Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma ajib du'aana wa aslih ahwalana waj'alna ladayka minal muqarrabin wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim.
Amin. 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 Amin.
Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa
Amin.
Amin.
qina adhaban nar.
Amin.
برحمة الله يا أرحم الراحمين.
Amin.
Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Inshallah na mpaka hapa tunafika mwisho wa sherehe yetu ya leo, na vile vile kuna mvutaji kamba mmoja aliangusha saa yake hapa, tunamuomba aje achukue. Mvutaji kamba mmoja saa yake imeanguka.
زادت الأشجان والقلب شواق عفراق الزين الله يعينه. يا رسول الله. زادت الأشجان والقلب شواق عفراق الزين الله يعينه يا رسول الله. زادت الأشجان والقلب شواق عفراق الزين الله يعينه. يا رسول الله. زادت الأشجان والقلب مسكين كم ما تحرك ما هني طعم الهدوء والسكينة. يا رسول لا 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 تلومونه لأنه تعلق بالحبيب.